Peasants. Mimi nadhani tuwe wa kweli. Serikali yetu inashughulika sana na peasants kuliko hata farmers. Wote mnafahamu ruzuku ya mbolea imetolewa kwa peasants. Na mimi siwaiti wa peasants, naita wakulima wadogo. Nadhani tutumie jina letu la Kiswahili, ila Kiingereza linaweza likawa na multiple meaning, si ndio? Linaweza likawa na multiple meaning likaleta meaning nyingine. Mimi nasomea wakulima wadogo. Tumetoa ruzuku ya mbolea kwa kila mkulima kwa kila zao. Miaka yote ya nyuma tulikuwa tunatoa ruzuku kwa aina ya mazao. Sisi tumetoa ruzuku ya mbolea kwa kila zao ambayo analima mkulima ya chakula. Kwa hiyo mipango yetu inaangalia hasa wakulima wadogo kuliko hata hawa ambao tunadhani ni commercial farmers, kwa sababu tunadhani hawa wana muscles. La pili, mwaka huu tumepandisha bei ya chakula ya mahindi kwa baadhi ya maeneo mpaka shilingi 1000 ili kuhakikisha mkulima anapata fedha moja kwa moja. Kwa miaka mingi sana tumekuwa tukizungumza kwamba unga unapanda, mahindi yanapanda, lakini mkulima alikuwa akiuza mahindi kwa shilingi 600 ile ile, haijawahi kubadilika. Lakini mwaka huu baada ya sisi kutangaza, kwa mfano kwa Dodoma tutanunua mahindi kwa shilingi 1000, dalali tena hayupo. Ukitaka kumuuzia dalali umeamua, kwa sababu unajua naenda kuuza pale napata shilingi yangu 1000. Na wanaouza kwenye hizi National Reserve Agency ya chakula ni wakulima wa kawaida kabisa. Na tumeamua kuanzisha centers za ununuzi wa chakula kwenye vijiji. Kwa hiyo hiyo nimesema la pili. La tatu, mwaka huu tumetoa mbegu bure za alizeti takriban tani 2000 nchi nzima, na uzalishaji umekuwa, na hii inaongelea certified seeds, sio standard seeds, certified seeds. Tulianza mwaka uliopita standards haikufanya vizuri sana, mwaka huu tuka improve tukatoa certified seeds na watu wamezalisha. Aliopewa ni mkulima mdogo. Na haya masoko tunaokuja kuyazungumzia hapa, kutengeneza masoko ni kwa ajili ya wakulima wakubwa, lakini kwa ajili ya wakulima wadogo, kwa sababu mfumo wa Tanzania ulivyo, wakulima wakubwa wote wananunua mazao kwa wakulima wadogo, tunawaita off-takers wale. Kwa nataka niseme tu kwamba msimamo wa serikali ni kuwashughulika na wakulima wote, hasa kuwawezesha wakulima wadogo kuweza kumudu gharama za uzalishaji, lakini kuweza kuuza mazao katika bei ambayo italeta faida. Mambo mawili kwanza. La kwanza kuongeza tija, matatu niseme. Ndio maana tunatoa mbolea tuongeze tija, tunatoa mbegu bora tuongeze tija, na miradi yote ya umwagiliaji tunaoanzisha sio kwa wakulima wakubwa. Kwa mfano miradi ambayo tunaanzisha kwenye mabonde yote haya ni kwa ajili ya kuhudumia wakulima waliopo pale, sio hata kupeleka wakulima wapya. Ni kwa ajili ya kuhudumia wakulima walioko pale ambao wanalima bila uhakika, wanalima kwa kusubiri mvua ambao hawajui mvua itakuja lini. Kwa hiyo ukiangalia sera yetu ni kuongeza tija ya kwanza kwa kuhakikisha kwamba watu wanapata maji na kuweza kulima mwaka mzima, kuwapatia mbegu bora, lakini kuwapatia mbolea stahiki. Na mwaka huu mmeona tukiwa Nane Nane, Mheshimiwa Rais amezindua usambazaji wa vipimo vya udongo. Lengo letu sisi baada ya mwaka mmoja sio kutoa mbolea hii kwa nchi nzima, bali tutaendelea kutoa mbolea kutokana na hali ya udongo husika. Na vipima vile vya udongo haviwezi kuwapimia wakulima wakubwa, wala sio wengi, hata wakihitaji kupimiwa vinaenda kupima mashamba ya wakulima wadogo. Kwa hiyo itakuwa ni principle yetu, kwa sababu mpaka leo tuko safe kwa chakula kwa ajili ya wakulima hao wadogo. Ni hawa wanaokuwa na eka 1, 2, 3 ndio wameweza kuwa kutufanya leo tuwe salama kwa chakula. Ni hawa wanaolima eka 1, 2, 3 ndio leo wanaweza kusababisha tukaona boda zetu zimejaa malori ya watu wanauza chakula kwenda nje. Kwa hiyo hili hatutaliacha na hatujawahi kuacha, na ndio sera yetu.